Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Sihami Online TV? Kama ilivyo kawaida na kama ilivyo jukumu letu kuhakikisha unapata taarifa zetu kwa wakati kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea nchini Tanzania kuhusiana na vilabu kuboresha maeneo ambayo yalikuwa yanahitaji watu. Tumeona kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kadri siku zinavyozidi kwenda akishusha watu, lengo ni kukisuka upya kikosi chao ili kuleta changamoto ya kile ambacho misimu mitatu mfululizo watani wao wa jadi Young Africans wamekuwa wakiwatesa ama kuwasumbua, kwa maana kushindwa kucompete kwenye yale mataji ambayo Young Africans ameyatwaa kwa misimu mitatu mfululizo. Tunazungumzia taji la ligi kuu ya NBC, lakini taji la Azam Sports Federation ambapo kwa sasa linafahamika kama CRDB, lakini taji la ngao ya hisani. Sasa Simba Sports Club wamezidi kushusha vyuma ama wamezidi kushusha sajili za maana kuelekea msimu ujao, kwa maana wanajiimarisha vizuri ili waweze kufanya vyema kwenye msimu 2024 2025 baada ya kushuka watu kadha wa kadha ambao wametambulishwa kwa siku za hapo nyuma. Sasa leo klabu ya Simba Sports Club imeshusha jembe lingine kuja kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo ambapo Sadio Kanouté anahusishwa huenda akatimka, lakini mpaka sasa tunavyozungumza bado hakuna taarifa rasmi kuhusiana na timu ya Sadio Kanouté ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa Simba Sports Club imemtambulisha nyota Deborah Fernandez akitokea kule nchini Zambia. Sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imefanikiwa kuinasa saini ya kiungo Deborah Fernandez Mavambo mwenye umri wa miaka 20. Sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imefanikiwa rasmi kunasa saini za nyota mbalimbali baada ya jana kumtambulisha Mnigeria Ojepa. Sasa leo rasmi amemtambulisha Deborah Fernandez akitokea kule nchini Zambia kuja kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo eneo la kiungo limeonekana kama kukosa watu sahihi. Mpaka sasa ninavyozungumza, eneo la kiungo la Simba linashikiliwa na wachezaji ama nyota kama Mzamiru Yassin Salamba, mtu Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté ndio mara nyingi wamekuwa wakionekana katika eneo hilo, lakini mtu kama Babacar Sarr. Sasa Simba Sports Club ameona itoshi rasmi, klabu ya Simba imefanikiwa kunasa saini ya kiungo Deborah Fernandez Mavambo mwenye umri wa miaka 24 akiwa na uraia pacha wa Congo Brazzaville, lakini anacheza timu ya taifa ya Gabon. Deborah amejiunga na mnyama kwa mkataba wa miaka mitatu akitokea Mutondo Stars ya kule nchini Zambia. Hii ni taarifa ya moto kabisa ikihusisha Wanalunyas juu ya hiki ambacho anakifanya kuelekea msimu ujao. Huenda wameona si wakati tena wa kuwa wateja kwa watani wao, nazungumzia Young Africans baada ya kile ambacho amekifanya katika takriban misimu mitatu mfululizo kwa kutoa mataji yote makubwa ya ndani, lakini pia na kiwango ambacho amekionyesha kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa misimu miwili mfululizo. Tutarajie nini kwa Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya hiki ambacho wanakifanya? Ni wakati sahihi wa kuwapiga chini waajiri wao, watani wao wa jadi Young Africans, au Young Africans kuendeleza pale walipoishia msimu 2024 2025 huenda ukawa ni msimu wa aina yake kwa sajili ambazo vilabu vyote wamekuwa wakizifanya nje na klabu Young Africans, Simba Sports Club, lakini kuna vilabu vingine ambavyo pia vinaimarisha nguvu kama klabu ya Azam FC ambayo msimu huu imewashangaza wengi ikiwemo Wekundu wa Msimbazi Simba kumaliza nafasi ya tatu, lakini Azam Sports Federation inaweza kumaliza nafasi ya pili, na changamoto ambayo ameionyesha pia kwa Young Africans katika fainali ya Azam Sports Federation. Huenda msimu wa 2023, 2024 2025 ukawa ni msimu wa aina yake na msimu wa kipekee. Sasa tarehe 17 mwezi wa 8 itatupa majibu 2024 2025 ligi kuu ya NBC itarejea tena.
Ambapo msimu wa rasmi.
Kwa hiyo acha tusubiri na kuona hiki ambacho kinafanywa na vilabu vyote kitaleta tija kwa kiasi gani. Nikumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, mfuatiliaji na mtazamaji wa Sihami Online TV.
Ujihakikishie nafasi ya kupata taarifa zetu kwa wakati. Usisahau Young Africans majira saa 6 usiku na jambo lao Sihami, tutahakikisha pia unapata taarifa hizo kwa wakati. Keep watching Sihami Online TV, subscribe ujihakikishie nafasi ya kupata taarifa kwa wakati ambazo zinahusisha sajili mbalimbali kuelekea msimu mpya wa NBC, msimu ambao watu wanaosubiri kwa hamu kubwa, hususan klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hiki ambacho anakifanya kwenye masuala mazima ya usajili, huenda wanakaa na matarajio mengi kuhusiana na klabu yao kufanya vizuri kwenye ligi kuu ya NBC, kufanya vizuri zaidi kizingatia Simba Sports Club anaitaka nusu fainali ya CAF Champions League. So acha tuone hiki ambacho anakifanya kitaleta tija kwa kiasi gani. Hii ni Sihami Online TV. Subscribe ujihakikishie nafasi ya kupata taarifa zetu kwa.